Bahati na Diana B ni zile mawe tuliambiwanga zitaimba dunia ikiisha. Juu Bahati, what is that? Why are you singing like that? By the way, hiyo ngoma ya Bahati ingepewa Diana B.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Dem wa Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare message fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Guys, tunajua that toka the week ianze, toka last week there's a lot of things that zilikuwa zikitrend sana pale hivyo kwenye mtandaoni, na pia kuna some of the things that watu walikuwa wamekataa. Ya tukianzia song ya Bahati, because hiyo ndio kitu yenye imekuwa ikibongelewa sana last week. Hakuna mtu mwenye hajabonga about hiyo song ya Bahati, na kuna tuseme tu a bigger percentage ya wenye walikuwa wamereceive, tuseme wenye walikuwa wamereceive the song ya Bahati ilikuwa percentage kidogo sana, but the people wenye waliweza kukataa the song, hata ukiangalia pale hivyo kwenye YouTube, ukiangalia dislike zilikuwa mob sana kuliko likes, na ilikuwa inaonyesha vizuri that watu walikataa ile song, na kuna some of the people walikuwa wanauliza that kwani Bahati nini inamfanya, like this guy haoni kitu yenye anafanya kama ni poa ama ni mzuri, like haoni kama kuna watoi, like yeye anafanya tu bora amejibamba, yeye ashajibamba, like haoni kama anaharibu jina ya family, haoni kama anaangusha family. Because guys, kuna hii kitu unajua kutengeneza jina ya family inakuanga process by the way. Ndio Bahati atengeneze jina ya family yake hadi ifike ile level, imetake muda na kuharibu hiyo respect yenye watu wanakuanga kwa mtu, like hiyo respect, kuharibu hiyo respect inakuwa kitu kidogo sana. Na tuseme tu kweli, toka Bahati atoke kwenye gospel, toka Bahati atoke kwenye gospel aanze kuimba secular, hii ndio the worst song, like hii ndio the song yenye imeweza kuboa watu sana kwenye mtandao, hata kama inafanya best because saizi iko number 1 kwa trending. So a lot of celebrities waliweza kubonga about the song, na Baby akuwa amebonga about the song. So but a lot of people walikuwa wanangojea sana, even some of the mafans waliweza kuja pale hivyo kwenye comment section yangu ya the video that niliweza kufanya juzi ya Bahati, na kisha wakaweza kuuliza that manze, kwani Baby aliendaga wapi? Like Baby hajabonga hata about his song, because the vibe, watu wana miss ile vibe ya Baby. Unajua kuna venye Baby anakujanga na design fulani, like anakuchamba lakini bado anakusupport. Anakuambia ukweli lakini bado anakusupport. Inakuwa by the way, inakuwa nice by the way. Ukiona mtu amefanya kitu mbaya, unamwambia ukweli alafu bado unamsupport. Ndio aone yes, umemwambia ukweli lakini hujapenda kitu yenye ameweza kufanya. Inakuwa fiti by the way. Hiyo stuff inafanyanga pia hata kama umekasirika about something that mtu amefanya, sio rahisi ajue kama umekasirika. Because utakuja pale hivyo utamwambia na bado ucheke. Yes, umekasirika, like upendi hiyo stuff. Na Baby ameweza kubonga about the song. Nitawekea hapa hivi ama nitawashow venye Baby aliweza kubonga about the song, because after Baby amebonga pia nimeweza kuona a lot of comments pale hivyo kwenye the video that Baby aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake. Na guys, mliona juzi Diana aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake akaweza kuambia Bahati that please drop hiyo song, ukitaka tuendelee kubonga, drop the song. Like eka hiyo chini, eka hiyo stuff chini manze, because haina haja tujenge family and then after tushajenga family imeamka vizuri, unakuja unataka kuivunja tena, haiwezekani. Yeah. So mambo imekuwa mingi kwenye mtandao. By the way, kutoka last week, the thing that a lot of people walikuwa wanabongelelea ni song ya Bahati. Kenye watu walikuwa wanabongelelea ni song ya Bahati, wakiambia Bahati no bro, no, no, no. Na by the way, hiyo song nimeona some of the comments ya watu wengine wanasema like, hey, mimi nimewatch hiyo song kama 80 times because of the Vixen. Like, hey, naye hapo kwa Vixen naye Bahati aliweza kuumiza wanaume man, uliweza kuumiza wanaume mbaya. Like, hey, but ni sawa tu, ni career yake, and also hiyo ndio design pia song kuwa tuseme aje, hii ndio design ya kusell song. Like kila mtu akona strategy yake ya kusell stuff zake. Pengine saa Bahati pia, because kila mtu akona advisor wake. Yeah, na lazima Bahati akona advisor, na pengine advisor wake ndiye alimwambia that bro, nataka ufanye hii song hivi because ushatoa song na unajua umekaa sana bila kuingia kwenye game, so nataka udu hivi, leta warembo na hao wasupa, leta wasupa wenye wamebeba sana, then tufanye hivi, wavae venye watavaa. Hey, damn, hey. Lakini Bahati hiyo drama iko kwa hiyo nyumba. Mimi saa zingine nakaanga tu chini najiuliza, hiyo nyumba ya Bahati, hiyo drama ina like huwa wana manage aje, like because pia watu hiyo wakiishi kwa place kama hii, like hilo drama inakuwa tu more, like inaongezeka tu more, yeah. So nataka msikize venye Baby alikuwa anabonga about the song, then from there tujue itakuwaje.
So guys, ndio kudonjo, nimetoka Kitale nimefika Nairobi, lakini wewe wa Mbeya, hii naye inatushtua hadi sijakonda, nimekuja na mshene. Ama Bahati na Diana B ni zile mawe tuliambiwanga zitaimba dunia ikiisha. Juu Bahati, what is that? Why are you singing like that? By the way, hiyo ngoma ya Bahati ingepewa Diana B, inge trend Kenya mzima. Juu tumezoea Diana B kwa ngoma za ufala kama hizo. But Bahati ulitupromise ukianza ukasema utatoka kwa Mungu, lakini angalia sasa mahali unaelekea. Anyway, hiyo wimbo ni mzuri. Hiyo wimbo ni mzuri ukisikiza na zero volume. Congratulations Diana B and Bahati. Next ndakuwa fixing. Even me matters affecting society is coming out. Next song Bahati niweke hapo kama fixing. Uone vile sasa tutakuwa tuna
Yo, this time round Bahati ana bahati because kila mtu ameweza kukataa the song that aliweza kutoa. Na sio tu Bahati, even the other day after Diana B kukuja pale hivyo kwenye page yake na pia kurusha banger yake pale hivyo, a lot of people waliweza kubonga sana about the song na pia kusema that Diana B, hizi ni gani umekam nazo because eish. But kenye naweza sema that Diana B and also Bahati, these people washajua game and also washajua something that mafans wanataka, so wanajua kucheza na minds za mafans na pia kufanya mafans wapende kenye wanafanya. Hivyo ndio game huchezwa, na mi napenda sana by the way venye wanapiga kazi zao, yeah, because niliwaambia kila kitu kwenye mtandaoni haikuangi ati ukiona mtu anapigana na mtu mwingine ati kuna vita, no, inakuanga tu content. Na kulingana venye Baby ameweza kureact kwenye video, ameweza kufurahishwa sana na the work na pia kufurahishwa venye Bahati ako back. Ni fiti by that because inaonyesha support. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.